Hii sura ya nani hii?
Mtoto ameenda wapi? Kakono! Kakono!
Naam baba.
Njoo, njoo, njoo.
Sawa, nakuja.
Hebu chukua ile tungi hapo uje ukae.
Baba nao huachi. Yaani hutaki kuniona kabisa nafanya kazi mwanao jamani.
Kuna maongezi kidogo.
Maongezi gani tena haya?
Sasa mwanangu,
Naam.
mimi nashukuru nimekusomesha vizuri kwa bidii zangu zote.
Ndio.
Na saa hii naona umepata kazi. Hivi umeandikwa permanent ama bado ni kibarua?
Kwanza tumshukuru Mungu babangu.
Kweli?
Kwa sababu zile challenges zote ambazo tulikuwa tunapitia, misukosuko nini, inaenda mwisho. Pale mimi nimeajiriwa kama mwalimu, nimeajiriwa na serikali pale. Kwa hivyo niko permanent kabisa.
Vizuri sana. Vizuri sana baba. Hongera kwa hilo. Hiyo yote ni kumshukuru Mungu.
Kweli.
Manake watu walikuwa wakitucheka, wakituona sisi ni mahoehae. Lakini mimi nilikuwa na tu mwanangu ulivyonijengea hii nyumba na wewe ukajengea ile yako. Nimejua mwanangu ni kweli.
Lakini baba, mimi niko na swali.
Uliza mwanangu.
Vipi kuhusu mama? Maana kila muda nikikuuliza huwa ananiambia kwamba nitakwambia, nitakwambia. Naona muda unazidi kwenda. Si leo naona ni wakati mzuri, si unaona tunaweza tukaongea. Kwani mama alienda wapi? Ama vipi kuhusu mama?
Mwanangu,
Naam baba.
kitendo alichokifanya mamako si kizuri. Hakiwezi ridhisha mwanaume yoyote. Mamako nilimshika na mtu. Nimeona haina haja nikufiche kabisa. Leo nikwambie tu ule ukweli. Ukishika mwanamke wako na mtu mwingine mnaachana. Kwa hivyo nimeamua nikwambie hilo, ulijue kabisa, usinifikirie vibaya. Maana mamako alinisaliti tu.
Kwa hiyo mwanamke ukimshika na mwanaume mwingine sawa ni uachane naye.
Huyo unaachana naye.
Wow. Basi sawa, haina shida. Ila baba, unajua sasa sio kama zamani kwamba tuko kwenye maisha yale ya hoe hai. Sasa kidogo tuko na pesa. Mimi niko na pesa pale ndani.
Umesema kuna pesa?
Ndiyo, niko na pesa ambazo zinaweza kufanya hizo, zinaweza kufanya ukaoa. Basi uoe ili kwamba zile kazi ndogo ndogo unazozifanya au anazifanya mama.
Una pesa ngapi?
Baba, punguza jazba basi.
Jua mambo ya pesa hiyo siendi mbali nayo hiyo.
Sio pesa nyingi. Pale ndani niko na kama 80,000.
Wewe
Ambazo zile zinakuwezesha wewe kupata mama ambaye ataweza kusaidia kazi. Uoe.
Basi fanya hivi mwanangu. Mimi umri umeenda. Mzee mimi nimechapa. Si unaona hata mvi hizi namna hii. Nani msichana gani atanipenda? Lakini mwanangu, mbona usioe wewe?
Baba. Sasa tena mimi nioe?
Oa wewe. Wewe ukioa utaoa msichana ambaye atakuja azae na mimi nipate wajukuu. Ungeoa wewe kwa sababu tumekula msoto mimi na wewe nikikusomesha. Mambo hayo nimeyafanya kwa utaratibu mzuri na pamoja na umaskini tuliokuwa nao. Saa hii nikioa mimi, naweza oa mtu akifika hapa aanze kutugonganisha mimi na nyinyi. Haya, yeye amekuja aanze tayari kuwa yeye ndo mjuaji kutuliko. So unaona sasa kutatokezea mtenganisho hapo. Oa wewe mwanangu.
Sawa baba, lakini mimi ulinipeleka shule za mbali. Nimesomea huko bara. Wasichana huku mimi hata siwajui. Baba, kweli huku mimi nitamuoa nani jamani?
Tatizo ni hilo tu.
Ya, hilo linaweza kuwa tatizo babangu.
Basi kuna msichana wa rafiki yangu pale, msichana mzuri sana. Huyo ni mzuri, hana yale mambo ya wanaita kidijitali hivyo. Hana hayo mambo hayo, havai nguo gani. Ni msichana tu anavaa nguo mzuri, yuko sawa. Ana heshima, nidhamu vizuri.
Unaamini huyo nikimuoa hatakuja kututenganisha baba?
Huyo msichana ni mzuri na kwao wana heshima. Ni boma zuri tu kwa ufupi.
Ah, baba acha utani bana.
Ah, mwanangu, wewe oa, mama huyo ni mama huyo, mimi nampenda.
Ah, kweli? Basi sawa, haina shida. Mimi nakutegemea sana babangu, kwa sababu hata mila nazo zinasema kwamba mzazi ndo aende kule, si ndio hivyo?
Ni kweli, ni hivyo.
Sijasahau hata kama niliishi town, lakini sijasahau babangu.
Ah, ni sawa mwanangu.
Nakutegemea sana.
Hilo litatimia.
Basi sawa.
Lakini mwanangu, kale kakitu kangu hujaniachia sasa.
Babangu, na basi unakuwa na wasiwasi na kitu. Mimi nilikwambia kwamba kila siku nitahakikisha nimekuwekea ile shilingi 30 pale ndani. Pale ni kwako, ile kweli nyumba yangu, lakini ile ya kwako ile. Wewe wakati wowote ingia pale asubuhi, chukua ile 30 yako, nenda ukatumie uraibu wako babangu.
Basi haina tatizo. Si umeniwekea?
Nimekuwekea hapo juu juu ya meza, hata usiwe na wasiwasi kabisa. Ukifika hapo tu chukua tu, enda tu. Yaani wewe ni kila siku babangu, usiwahi kosa. Maana sitaki babangu ateseke.
Sawa sawa.
Sawa babangu.
Nashukuru mwanangu, nimekusomesha kwa shida wewe.
Naelewa. Ndio maana pia mimi unavyotaka uraibu nakupatia bila shida.
Sawa.
Sawa baba.
Sawa.
Okay, mimi nikuache, kuna mahali kidogo nataka kuwahi.
Unaenda wapi mwanangu?
Sasa unajua si vijana michezo michezo, leo kuna Chelsea na Arsenal na nimeaga na marafiki zangu kwamba tukaangalie hiyo game.
Oh.
Kwa hivyo mimi nitakuacha. Ila sitakawia, nitarudi, nitawahi mapema.
Haya, sawa sawa mwanangu, sawa sawa. Mwanangu, jembe langu, dume la nguvu. Basi oe, oe mwanangu, oe.
Ila baba una mambo.
Oe mwanangu, nataka nipate mama hapa.
Baba jamani. Hawa wazee vipi? Wah, sawa tu, haina noma. Kama mzee mwenyewe anakubali nioe, basi sawa. Baba. Baba. Sasa mimi naona nikuache babangu. Maana nataka kuwahi kule kwa wale wenzangu. Na hata washanipigia simu kwamba hao wako tayari.
Naona umeweka zile za kisharobaro mwanangu.
Sharubi.
Ila baba nawe huachi kunichongoa alafu wewe. Kweli. Sasa mimi sitakawia, nitakuja tu muda usio mrefu.
Ni sawa basi, safari njema mwanangu.
Unaona hata bado ndo ananipigia simu. Iko wapi simu?
Ni mnunue simu kubwa kubwa mwanangu, kulingana na vile mko.
Nakuja sasa hivi. Sawa baba.
Hai, sasa mwanangu.
Anisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Bwana.
Mama!
Leo kuna game gani? Ni Arsenal na Chelsea. Hapo Chelsea lazima wakalie. Chelsea au mapoya? Twende kuangalia ile game kama mida saa 4 pale. Bwana, hapana rudi. Lakini Chelsea lazima wakalie. Leo ni
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nini akina nani? Nini akina nani?
Usinidhuru.
Sikuja hapa ni ya kukudhuru, but nimekuja hapa na nia ya kukuokoa. Unanikumbuka?
Ha! Wewe si ulikufa wewe?
Mimi sijakufa, watu wamenizika nikiwa mzima, ndio nikafa. Mwenye amehusika kufanya hicho kitendo na watalipa.
Basi naomba unisaidie. Naomba unisaidie dada. Mimi na familia mimi nategemea ujue. Mimi kosa langu lipi jamani?
Nitakusaidia, ila hii siri iwe yetu mimi na wewe, na ukiambia mtu utageuka kuwa gogo.
Tafadhali nisaidie dada yangu. Mimi na familia nisaidie tafadhali. Namtamani mama na baba. Huko huko Silomshu.
Umekujua?
Nyumbani ni pale.
Kumbuka nimekuambia nini?
Ndio nakumbuka. Umeniambia sirini siambie mtu, na nikiambia mtu nitageuka kuwa gogo. Na mimi sitaki kuwa gogo.
Enda nyumbani sasa.
Sawa.
Nisamehe. Nisamehe.
Ulikuwa kukimbia kote, mwisho wako ni hapa sasa.
Nisamehe. Kwani wewe ni nani?
Umesahau eh?
Kwani wewe ni nani?
Wakati mliponizika nikiwa hai ulikuwa nadhani sitafufuka.
Naomba unisamehe.
Basi nakwambia leo ndio mwisho wako.
Usifanye hivyo. Nisamehe. Hii ndoto gani? Ndoto ya mchana hii ndoto gani?